Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka hapa Bonn, Ujerumani, na kukaribisha katika matangazo haya ya asubuhi leo tarehe 20 mwezi wa Oktoba. Mimi ni Amina Abubakar. Karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Urusi yakana kutumia ndege zisizo na rubani za Iran nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza ajiuzulu. Na janga la kipindupindu la ripotiwa katika kaunti 6 nchini Kenya. Habari kamili. New York. Katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York hapo jana, Urusi na Iran zimekanusha vikali kuhusu utoaji wowote wa Tehran wa ndege zisizo na rubani kwa Moscow katika vita vyake nchini Ukraine, wakati Umoja wa Ulaya ukiahidi vikwazo vipya dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mmoja baada ya mwingine, naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitri Polyanskiy na balozi wa Iran Amir Said Iravan wamesema shutuma hizo hazina msingi na kwamba hakuna ushahidi wowote uliotolewa, huku Urusi ikibaini kuwa ndege zisizo na rubani inazotumia zilitengenezwa na taifa hilo. Msemaji wa diplomasia ya Umoja wa Ulaya Nabila Massrali alitangaza kwamba umoja huo umekusanya ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa ndege zisizo na rubani zilizotumiwa na Moscow zilitolewa na Tehran na kwamba mataifa ya Ulaya yanatayarisha jibu la wazi, la haraka na thabiti. London. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman amejiuzulu jana baada ya kumkosoa vikali Waziri Mkuu Liz Truss ambaye sasa amepoteza mawaziri wake wawili katika kipindi kisichozidi wiki moja, huku nafasi zao zikichukuliwa na wanasiasa ambao awali hawakumuunga mkono. Licha ya Truss ambaye yuko madarakani kwa zaidi ya wiki 6 tu kujinadi kwamba ni kiongozi asiyekata tamaa, anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wa chama chake cha kihafidhina kutokana na mpango wake wa uchumi uliozua taharuki katika masoko na kukosolewa vikali kote nchini humo. Katika mjadala mkali hiyo jana, wabunge wachache walimtaka ajiuzulu, huku wengine wakijadili ni nani achukue nafasi yake. Lilongwe. Polisi ya Malawi imefichua kaburi lililozikwa watu wengi kaskazini mwa nchi hiyo. Marehemu wanaoshukiwa kuwa wahamiaji kutoka Ethiopia wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 na 40 na huenda walizikwa katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Msemaji wa polisi Peter Kulaya amesema walipewa taarifa na wanakijiji wa eneo la Mzimba, takriban kilomita 250 kaskazini mwa mji mkuu Lilongwe, na kwamba hadi sasa wamefanikiwa kufukua miili ya watu 25 wanaodhaniwa kuwa wahamiaji haramu waliokuwa wakisafirishwa kuelekea Afrika Kusini. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limetaja wasiwasi wake kuhusu matukio ya kupoteza maisha kwa wahamiaji katika safari zao na kutoa wito kwa wadau mbalimbali kufanya kazi pamoja ili kuboresha njia za kisheria za uhamiaji. Brussels. Viongozi wa mataifa ya Ulaya watakutana leo mjini Brussels nchini Ubelgiji ili kujadili jinsi ya kushughulikia mzozo wa nishati barani Ulaya. Mataifa kadhaa ya umoja huo yamekuwa yakizozana kuhusu kuweka kikomo cha bei ya gesi ambayo imepanda maradufu kutokana na vita nchini Ukraine, lakini pia kupunguza ankara za nishati. Katika mkutano huo, viongozi wa mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya watajadiliana kuhusu mapendekezo ya tume, lakini mataifa kama Italia yanataka punguzo la haraka la bei ya nishati, huku Ujerumani ikipinga wazo hilo na kusema gesi ya bei nafuu itawazuia watumiaji kupunguza matumizi yao ya nishati. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
Nairobi. Kaunti sita nchini Kenya ukiwemo mji mkuu Nairobi zinakabiliwa na janga la kipindupindu. Takriban maambukizi 60 yameripotiwa huku watu 13 wakilazwa hospitalini. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa jana na Wizara ya Afya ambayo imebaini kuwa chanzo cha mlipuko wa ugonjwa huo ilikuwa karamu ya harusi katika kaunti ya Kiambu, takriban kilomita 10 kaskazini mwa mji mkuu Nairobi. Ukame unaolikumba taifa hilo lenye watu milioni 50 unaweza kuzidisha janga hilo. Januari mwaka 2016, Wasomali wasiopungua 10 walikufa kwa kipindupindu na wengine 1000 waliugua ugonjwa huo katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab ambayo ni kubwa zaidi duniani. Kipindupindu ni ugonjwa hatari unaoambukia na usipotibiwa haraka unaweza kusababisha kifo ndani ya muda mfupi. Mogadishu. Watu wawili akiwemo mwanajeshi mmoja wamekufa katikati mwa Somalia kufuatia shambulio la kujitoa muhanga lililoendeshwa jana na kundi la kigaidi la Al-Shabab lenye mafungamano na Al-Qaida ambalo limekuwa likiendesha uasi dhidi ya taifa la Somalia kwa karibu sasa miaka 15. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amekabiliwa na ongezeko kubwa la harakati za Al-Shababu tangu kuchaguliwa kwake mwezi Mei na ameahidi kuanzisha vita kali dhidi yao. Rais Joe Biden wa Marekani amesema atarejesha uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Somalia ili kupambana na kundi hilo. Licha ya kufurushwa kutoka miji mikuu ya Somalia ukiwemo mji mkuu Mogadishu mwaka 2011, Al-Shabaab inadhibiti maeneo ya mikoani na mara nyingi raia wamekuwa wakiathirika katika mapigano hayo. Mexico. Wanaharakati wa Mexico wamewasilisha jana malalamiko ya uhalifu katika mahakama ya kimataifa ya haki huko mjini The Hague nchini Uholanzi, wakidai kuwa mamlaka ilishirikiana au kuruhusu magenge ya dawa za kulevya kuwateka nyara watu ambao hadi sasa hawajaonekana. Kesi hiyo inahusisha mamia ya watu waliotoweka nchini Mexico katika jimbo la Ghuba la Veracruz kati ya mwaka 2010 na 2016. Wengi wao wameaminika kutekwa nyara na kuuawa na magenge ya dawa za kulevya, huku polisi wala rushwa wakiaminika kushiriki katika vitendo hivyo. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Mimi ni Bakari Ubena.